Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia kitunguu maji kwenye nywele zako. Kitunguu maji kina faida nyingi sana kichwani, ikiwemo na kufanya nywele zako ziwe nyeusi, ziwe na muonekano unaong'aa. Lakini pia kitunguu maji kinasaidia kurefusha nywele zako. Jinsi ya kutengeneza kitunguu maji au maji ya kitunguu, utachukua vitunguu vyako viwili vinatosha, inategemea una nywele kiasi gani. Kama una nywele nyingi zaidi unaweza ukatumia vitunguu vingi zaidi, lakini kwa mimi nitatumia vitunguu vangu, vitunguu maji viwili. Jinsi ya kuviandaa ni kama hivyo, unamenya. Baada ya kumenya kama hivyo uta blend kama unayo blender, lakini kama hauna blender kuna hili paruzio ambalo wengi wetu tunalo majumbani. Utakangua vitunguu vyako vyote vizuri kuhakikisha unapata yale maji maji, lakini kama una blender unaweza ukablend, ni vizuri na ni rahisi zaidi. Lakini kwa hapa kwa vile hatuna blender tutatumia paruzo hilo hapo, au kama hauna pia hili kwaruzio unaweza ukatwanga twanga. Tunachohitaji ni yale maji maji yake. Baada ya hapo kitunguu maji vyangu ndo hivyo hapo vinavyoonekana. Baada ya hapo nitaongeza maji. Haya ni maji ya kawaida, nitaongeza maji kidogo ili nipate juisi au mchanganyiko mwingi. Usiongeze mwingi zaidi, lakini usiongeze mwingi sana. Baada ya hapo utachuja kama hapo inavyoonekana. Na baada ya hapo kuna spray bottle hiyo hapo ndo nitakachotumia kusprayia maji ya kitunguu kichwani. Lakini mchanganyiko huu sitaupaka peke yake kichwani, nitaongeza mafuta ya castor oil kama tunavyojua na umuhimu sana kwenye nywele zako. Ukiachana na ukuaji wa nywele, kuboresha afya ya nywele zako, kuongeza ukubwa wa nywele zako, mafuta haya ni mazuri sana ukiyachanganya katika mchanganyiko huu. Lakini baada ya hapo, kwa sababu kitunguu kina harufu kali sana, hayo hapo ni maji ya karafuu ambayo ninaweka huko. Unaweza kama huna maji ya karafuu, unaweza ukachukua karafuu yako ukatengeneza maji nyumbani na ukachanganya. Mchanganyiko wangu unaonekana hivyo. Na baada ya hapo nitapaka kichwani. Na kwa mimi leo nimesuka mabutu na hii ni rahisi zaidi kupaka, lakini kama umefumua nywele zako unaweza pia ukapaka, lakini hakikisha unapaka kwenye ngozi yako alafu unasugua. Yaani unapaka alafu una massage ili kuhakikisha mchanganyiko huu unapita katika ngozi yako na kustimulate growth ya nywele yako au ukuaji wa nywele. Kwa hiyo baada ya hapo kisha paka kila mahali, utavaa plastiki kofia kama hii hapo ya nailoni, utavaa kwa dakika 30, na baada ya hapo utakuja kutoa na utaosha nywele zako. Unaweza ukafanya hivi kwa siku 7 au kwa mwezi mzima kila siku, na utaona matokeo mazuri kabisa. Asante kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Kama umeenjoy, umependa, kumbuka kulike, comment na subscribe, na karibu tena katika channel yangu.